You may be seated.
Tunaweza kuketi.
Thank you.
Asanteni.
We thank the Lord for this day.
Tunamshukuru Bwana kwa siku ya leo.
I'm just amazed at how many of you are still there.
Nimeshangaa wangapi bado mpo,
But I thank the Lord
lakini namshukuru Bwana
that you are sleeping here
kwamba sasa mnalala
and that you can't get away from it.
na hamwezi kabisa kuzuia usingizi huo.
Amen?
Amen.
So it's wonderful.
Hivyo ni ajabu.
Okay, so we are talking about Christian leadership.
Tunaongelea uongozi wa Kikristo,
And the more we go,
na kwa kadri tunavyoendelea
the more we realize that our lives are very important.
ndivyo tutakavyotambua kwamba maisha yetu ni ya muhimu sana.
And I would like to speak to you about two aspects or characteristics that of, a man of God.
Na ningetaka kuongea nanyi vipengele viwili ama tabia mbili za mtumishi wa Mungu.
Sometimes we believe that someone is a man of God because of many reasons.
Wakati mwingine tunaamini mtu fulani ni mtumishi wa Mungu kwa sababu nyingi,
But when we look at Scripture,
lakini tukiyatazama maandiko
we realize that there are two characteristics that stand out.
tunatambua kwamba kuna tabia mbili zinajitokeza.
First is the life of the preacher,
Ya kwanza ni maisha ya mhubiri, maisha yake,
his life, how he is behaving
namna anavyoenenda
in his house
nyumbani kwake na kanisani.
and in the church, because sometimes it might be quite different.
Maana wakati mwingine inaweza ikawa tofauti kidogo,
And I would like to just share with you.
na ningependa kushiriki nanyi.
And the second thing is the gospel that he preaches.
Na la pili ni injili anayoihubiri.
So when these two things are in order,
Haya mawili yakiwa yako kwenye mpangilio,
then we can consider that this person is a true servant of God.
hapo sasa umzingatie kwamba mtu huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Because the gospel that he preaches
Maana injili anayoihubiri ni ya muhimu sana.
is very important. So how many of you believe that there is only one gospel?
Wangapi wenu mnaamini kwamba kuna injili moja tu, ya moja ya kweli?
One true one. But even the Apostle Paul talks about many gospels.
Hata Mtume Paulo anaongelea injili nyingi.
So it's important for us to be able to preach the right gospel.
Kwa hivyo ni muhimu kwetu kuweza kuihubiri injili sahihi.
The Apostle Paul talks about the gospel that he preaches, and he says, my gospel.
Na Mtume Paulo anaiongelea injili anayoihubiri, anasema injili yangu.
So what is your gospel?
Sasa injili yako ni ipi?
What do you preach
Nini unachokihubiri
is your gospel.
ambacho ndio injili yako?
But we need all to have the same gospel.
Lakini sisi sote tunahitaji kuwa na injili ile ile.
But let us first talk about the life of the preacher.
Lakini kwanza tuongelee maisha ya mhubiri.
Do you think it's important?
Je, unadhani ni ya muhimu?
Do you think it is something that is very essential?
Je, unaona hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana?
Who is he? How he behaves? His character?
Kwamba yeye ni nani, anaenendaje, tabia zake,
His spiritual condition?
hali yake ya kiroho.
All these are important things.
Haya yote ni mambo ya muhimu.
And it's amazing how we can act as if we are this type of person.
Na ni ajabu tunaweza kujifanya kwamba sisi ni watu wa namna hiyo.
But the Holy Spirit
Lakini Roho Mtakatifu
is the one that testifies to our heart the type of person that we are dealing with.
ndiye anayeshuhudia mioyoni mwetu kwamba je, tunashughulika na mtu wa namna gani?
That's why it's not only what I preach,
Ndio maana sio tu kile ninachokihubiri,
but it is my life.
lakini ni maisha yangu.
And we need to examine our manner of life.
Na tunapaswa kuzipima tabia za maisha yetu.
Paul says to Timothy,
Paulo anamwambia Timothy,
you have seen my manner of life,
umeuona mwenendo wangu wa maisha, namna ninavyoishi.
how I live. Timothy saw everything about Paul.
Timotheo aliona kila kitu cha Paulo.
Paul took him with him
Paulo alimchukua aende naye,
and followed, and he followed Paul.
naye akamfuata Paulo
Paul heard about his preaching,
na akasikia habari ya mahubiri yake,
and Paul saw his life as well.
na Paulo aliyaona maisha yake pia,
The way he deals with the people of God.
namna ambavyo Paulo alishughulika na maisha ya watu wa Mungu,
The heart that he has for the people of God.
ule moyo aliokuwa nao kwa ajili ya watu wa Mungu.
But these things are so important
Na haya mambo ni ya muhimu sana
for the people of God to feel his heart.
ili watu wa Mungu wauhisi moyo wake,
Because the gospel is the heart of God.
maana Injili ni moyo wa Mungu.
And if we have that revelation
Na tukiupata ufunuo huo wa neno la Mungu,
of the Word of God, we will be able to feel his heart
nasi tutaweza kuuhisi moyo wa Mungu,
and not just do things because we have to.
na tusifanye tu mambo kwa sababu lazima nifanye.
There were times in my life that I did things in the ministry because I had to. It was part of the things that I needed to do.
Kuna wakati maishani mwangu nilikuwa nafanya mambo kwa sababu nalazimika kufanya, yalikuwa ni mambo ya lazima nahitajika niyafanye.
That's why our attitude, our motivation,
Ndio maana nia zetu na msukumo wetu,
and the heart that we have for the people of God,
ule moyo tulionao kwa ajili ya watu wa Mungu,
being ready to give our life for them,
wa kuwa tayari kuyatoa maisha yetu kwa ajili yao,
there must be a connection
lazima kuwe na muunganiko rohoni
in the spirit between the man of God and the people of God.
kati ya mtumishi wa Mungu na watu wa Mungu.
That's why sometimes I don't understand how the church asks pastors to come in the church without knowing them at all.
Ndio maana wakati mwingine sielewi kwa nini kanisa linamkaribisha mchungaji au mhubiri aje kwenye kanisa lao hata hawamjui.
The leader must know the people of God.
Kiongozi lazima awaelewe watu wa Mungu.
That's why today I believe
Ndio maana leo ninaamini
that most of the ministers of the gospel
kwamba wengi wa wahudumu wa Injili
have ignored their lifestyle
wamepuuzia mtindo wao wa maisha
and have concentrated mostly on the ministry of preaching and praying.
na wameweka msisitizo kwenye huduma ya kuhubiri na kuomba.
As I said this morning, they are so concentrated about seeking the power, seeking the anointing,
Na kama nilivyosema asubuhi ya leo, wameweka msisitizo sana kwenye kutafuta upako, kutafuta nguvu,
that they forget who they are and they forget what God needs to do in their lives.
na wanajisahau wao ni akina nani na Mungu anataka kufanya nini maishani mwao.
So ministry, it's like the foundation of their lives.
Hivyo huduma sio huduma ni kama ndio msingi wa maisha yao.
So we cannot build people's lives
Hatuwezi kujenga maisha ya watu
and tell the people to do what we are not able to do ourselves.
na tuwaambie watu wafanye yale ambayo sisi wenyewe hatuwezi kufanya.
So the people of God needs to feel that what I preach to them is what I have decided to live myself.
Watu wa Mungu wanapaswa kujua kwamba yale ninayowahubiria ndiyo niliyoamua mimi mwenyewe kuyaishi.
So the ministry is not just saying what the Bible says,
Huduma sio kusema kile ambacho Biblia inasema,
because everyone can do that.
maana hilo kila mtu anaweza kufanya.
Even non-Christians can tell you what the Bible says.
Hata wasio wa Kristo wanaweza kukuambia Biblia inasema nini.
But Paul was not that type of preacher.
Lakini Paulo hakuwa mhubiri wa aina hiyo.
In fact, his speech was not very charismatic.
Hata mahubiri yake hayakuwa na karisma nyingi ama msukumo mwingi.
Did you understand what I'm saying?
Sijui unaelewa ninachosema.
So it's very important to catch
Kwa hivyo ni muhimu kunasa
what type of life we need to have.
aina ya maisha tunayopaswa kuwa nayo, mtindo wa maisha.
Lifestyle.
That's why I would like to just share with you a little bit about my testimony.
Ndio maana ningependa niwashirikisheni ushuhuda wangu ngaa kidogo.
Since the first few days when I was born again,
Kuanzia siku chache tu baada ya mimi kuokoka,
something told me inside
kuna kitu kiliniambia kule ndani
that somehow I would serve him.
kwamba kwa namna fulani nitamtumikia Mungu.
I didn't have a clue,
Sikuwa na wazo lolote, lakini nampenda Yesu, ninalipenda kanisa kwa moyo wangu wote, lakini
but I love Jesus. I love the church with all my heart. But ministry was my main thing.
huduma ndio ilikuwa jambo langu la msingi.
The thing that I wanted to hold
Ndio jambo nilitaka niling'ang'anie na nilifanye kuanzia asubuhi mpaka usiku.
and do from morning to night. I traveled in the island of Mauritius
Nilisafiri katika kisiwa cha Mauritius
in nearly every place.
karibu kila mahala,
And I pitched a tent.
na nilikuwa nahubiri kwenye mahema, na ningekodi watu wa sinema ama ukumbi na nihubiri Injili.
I hired a cinema or a hall, and I preached the gospel. That was the beginning and the end of what happened in my heart at that time.
Na kwa wakati huo, hiyo ndio ilikuwa mwanzo na mwisho ya lililokuwa likiendelea moyoni mwangu.
So in other words, it was ministry, ministry, and ministry.
Kwa maneno mengine ilikuwa ni huduma, huduma, huduma.
And at the same time, my marriage was in trouble.
Wakati huo huo ndoa yangu ilikuwa matatani.
How many of you, your marriage is in trouble?
Wangapi wenu ndoa zenu ziko matatani?
We struggled, we fought, we never agreed.
Tulikuwa tunamenyana, tunapigana, hatukubaliani.
You know, my wife is opposite to me.
Unajua mke wangu yuko kinyume nami.
Completely opposite to me.
Yaani ni kinyume kabisa na mimi.
Completely.
Yaani ni kinyume kabisa, tofauti.
And when you put two persons together
Ukiwaleta watu wawili pamoja
that are completely different, it's quite a problem.
ambao wametofautiana kabisa, hapo shida ipo.
And when you don't know what God wants to do in your life,
Na kama hujui kila ambacho Mungu anataka kufanya maishani mwako, hapo mtapambana, mtapigana.
you're going to battle. You're going to fight. And that's what happened.
Na hicho ndicho kinachotokea. Hicho ndicho kilichotokea.
So my marriage was in trouble.
Ndoa yangu ilikuwa matatani.
But it was ministry, ministry, and ministry,
Lakini kwangu mimi la muhimu ni huduma, huduma, huduma.
which is the case for probably many, many pastors today.
Ambayo inaweza kuwa ndio hivyo hivyo hata kwa wachungaji wengi sana leo.
They don't care what happens in the home, but I'm called of God.
Hawajali nini kinaendelea nyumbani. Lakini mimi nimeitwa na Mungu.
I'm a man of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I've called to preach the gospel.
Nimeitwa nihubiri Injili.
I do not disagree about the last part that you are called to preach the gospel. I don't disagree with that.
Hiyo sehemu ya kwamba umeitwa kuhubiri Injili, mimi sio kwamba naipinga.
But it cannot
Lakini
be the beginning and the end of your life.
haiwezi kuwa ndio mwanzo na mwisho wa maisha yako.
If you are married, you've got children,
Kama umeoa na una watoto
and if you serve the Lord,
na unamtumikia Bwana,
you know, like a green apple.
wewe ni kama lile tufaa la kijani.
It's not ripe.
Halijaiva,
It's completely green.
ni la kijani kabisa.
That's who I was.
Ndivyo nilivyokuwa,
A green person,
mtu wa kijani mbichi, nimejaa ubinafsi, kiburi, ubinafsi.
full of myself, proud, selfish, looking after myself, my ministry.
Yaani ninajiangalia mimi tu, huduma yangu.
Am I talking to some people here?
Je, kuna watu ninaongea nao hapa leo?
I believe I'm talking to plenty of people here.
Ninaamini kuna wengi hapa ninaongea nao.
If your wives could speak,
Kama mke wako angesema, aha.
ooh. And so there were problems, there were competition in the church, division, strife,
Kwa hivyo kulikuwa na matatizo, kushindana, migawanyiko, mimenyano.
all that together. You know, you mix all these problems together.
Na ukivikusanya matatizo yote haya pamoja,
And I crushed.
hapo yani niliisha.
Enough is enough.
Sasa yatosha.
That's what I said to God.
Ndivyo nilivyomwambia Mungu.
I have enough.
Nikamwambia yatosha.
And yet, I love the church and I love Jesus Christ.
Kisha lakini bado nalipenda kanisa, nampenda Yesu Kristo.
That was like I can call the desert experience.
Hiyo ninaweza kuita ilikuwa ni mapito ya jangwani.
And I said,
Kama nilivyosema,
I'm quitting.
nikasema naacha.
I'm quitting.
Naacha.
I've had enough of these problems, of my marriage life, of everything. I'm gone.
Haya matatizo yamenichosha, maisha ya ndoa, naacha, natoka.
But let me tell you, that time became the turning point of my life and ministry.
Hebu niwaambie, wakati huo ndio ikawa mgeuko wa maisha yangu na huduma yangu.
I thank God of having put me in a place
Ninamshukuru Mungu kwa kuniweka mahala
where I can do nothing.
ambapo sikuweza lolote.
I thank God.
Namshukuru Mungu.
Because if everything was smooth, like, preaching the gospel and everything was smooth,
Kama kila kitu kingekuwa laini, kuhubiri injili mambo laini,
I would not be able to walk in the Spirit, but walk according to the flesh.
nisingeweza kutembea sawasawa na roho, lakini ningetembea kwa kufuata mwili.
That's why it's not bad when you come to the place of total discouragement.
Ndio maana sio mbaya ukifikia mahala pa kukata tamaa kabisa.
So I would like to share with you a little bit.
Kwa hivyo ningependa nishiriki nanyi kidogo.
But God gave me the grace
Lakini Mungu alinipa neema
to seek for the solution in the New Testament.
kutafuta jawabu katika Agano Jipya.
And that was, for me,
Hiyo ilikuwa ni kwa ajili yangu.
a great blessing. A huge blessing.
Kwangu mimi ilikuwa ni baraka kubwa mno.
Open your Bibles in Matthew chapter 7.
Mathayo sura ya 7.
And I believe that in the time that we are living,
Na ninaamini nyakati tunazoishi,
most preachers must come to that place
wahubiri wengi inabidi wafike hapo
where he realizes that he cannot continue to go further in the state that he is.
ambapo anatambua kwamba katika hali alionayo hawezi kwenda mbali.
So Matthew chapter 7, verse 13 says, you know very much that scripture.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 13.
Enter by the narrow road,
Kwamba ingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
narrow gate. For wide is the gate and broad is the way that leads to destruction, and there are many who go in by it.
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Because narrow is the gate
Kwa sababu mlango ni mwembamba
and difficult is the way
na njia ni imesonga
which leads to life,
iendayo uzimani,
and there are few who find it.
nao waionao ni wachache.
Difficult is the way.
Kwamba mlango ni mwembamba,
Difficult is the way that brings to life.
njia imesonga iendayo uzimani.
Amen.
Amen.
That scripture,
Andiko hili
from the research that I've been doing at that time,
katika mambo ambayo nilikuwa nafanya wakati huo,
I saw that there was a very narrow road in front of me
niliona mbele yangu kuna njia nyembamba sana
that I was called to walk on.
ambayo niliitwa kuipita.
That is what I discovered.
Hilo ndilo nilogundua.
It never came to my mind before,
Kabla ya hapo haijawahi kufika hata kwenye mawazo yangu.
because it was ministry, ministry, and ministry.
Maana mimi nilikuwa nawaza huduma, huduma, huduma.
You can read that scripture,
Unaweza kusoma andiko hilo,
but if ministry is the beginning and the end of your life, you don't see anything.
lakini kama huduma ndio mwanzo na mwisho wa maisha yako, huwezi kuona lolote.
But when the Holy Spirit brings light to your heart concerning that narrow road, that difficult way,
Lakini Roho Mtakatifu akileta nuru kuhusiana na hiyo njia nyembamba, hiyo njia iliyosonga,
and I saw my life.
hapo nikayaona maisha yangu.
Ministry, ministry, ministry.
Huduma, huduma, huduma.
And that there was trouble ahead.
Na mbele hapo kulikuwa kuna shida.
If I was not ready
Kama nisingekuwa tayari
to walk on that difficult, narrow road.
kuipitia hiyo njia nyembamba iliyosonga.
Now, you are a preacher, you are a leader, you know something about the spiritual life.
Na wewe ni mhubiri, wewe ni kiongozi, unajua na kitu kuhusiana na njia ya rohoni.
And that narrow gate speaks for itself.
Na huo mlango mwembamba, yani unajielezea wazi.
It means that you are confined to a way of life.
Ina maana kwamba umesongwa kwenye njia fulani.
You understand that you are confined to a way of life
Unaelewa hiyo kwamba umebinywa kwenye namna fulani ya maisha
that will produce life.
ambayo yatazaa uhai.
And I thank God
Na namshukuru Mungu
that I took the right choice.
kwamba nilifanya uamuzi sahihi.
I could have said, no, I don't want it.
Ningeweza kusema hapana, sihitaki.
Because I saw the difficulty that that scripture was talking about there. I saw.
Maana magumu yaliyonenwa na huo mstari niliyaona.
And many of you have never seen that.
Na wengi wenu hamjawahi kuyaona.
You have read the gospel.
Ndio mmesoma hiyo Injili.
You read that like I read it many times,
Na mlilisoma hilo andiko kama mimi ambavyo nililisoma mara nyingi,
but never understood what it entails.
lakini sikuelewa kwamba lilikuwa linamaanisha nini, limebeba nini.
And I discovered the call of God for every Christian.
Na nikaugundua wito wa Mungu kwa kila Mkristo.
And of course, so more so for preachers.
Na kwa kweli zaidi sana kwa wahubiri.
It's normal.
Hiyo ni kawaida.
Because preachers and ministers of the gospel need to lead the way.
Maana wahubiri na wahudumu wa Injili ndio wanapaswa kuongoza njia.
They need to be examples. They need to be models.
Wawe mfano, wawe kielelezo.
I think you understand that and you agree with me about that.
Hilo nadhani unalielewa na unakubaliana na mimi.
Now open your Bibles with me. I will just mention that in Matthew chapter 16.
Mathayo 16, nimeligusia hilo. Hebu tufungue Biblia.
All right, quickly, Matthew chapter 16.
Mathayo 16.
So I understood that there was a hard life, but I didn't understand what it was.
Nilielewa kwamba maisha magumu yalikuwepo, lakini sikujua ni nini.
That verse only meant that life would be difficult as a preacher or as a Christian.
Andiko hilo lilimaanisha tu kwamba maisha yatakuwa magumu, mimi kama mhubiri au kama mshirika Mkristo.
So what it says,
Kwa hivyo inasemaje?
then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself, take up his cross and follow me.
Verse.
24.
Naam, mstari wa wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
You should know that then. If you forget one scripture in your life, don't forget that one.
Kama kuna andiko la kusahau kwenye maisha yako, sio hilo.
Matthew 16, 24, 25.
Mathayo 16 mstari wa 24 25.
Okay? Matthew 16, 24, 25.
Mathayo 16 24 25.
Everybody, Matthew 16, 24, 25.
Hebu turudie.
Okay?
Sawa.
When I saw that, then I understood the narrow road,
Nilipoliona kisha nikaelewa njia nyembamba,
the difficult way.
njia ngumu.
Because Jesus, just a few minutes before,
Maana Yesu dakika chache tu kabla ya hapo aliwaambia wanafunzi wake
talked to his disciples about the suffering, the death, and how he would rise from the dead 3 days after.
kuhusu mateso na kifo chake na namna atakavyofufuka kutoka kwa wafu.
So in other words, Jesus said to his disciples, I define you what the cross means.
Na kwa maneno mengine Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninawaelezeeni nini maana ya msalaba.
I will suffer, I will die, I will suffer, I will die, and I will rise up from the dead. So he defines it for them.
Nitateseka, nitateseka, nitakufa na nitafufuka kwa wafu. Akaelezea, akawaelezea.
And then he says to them, you know, what I'm talking here is verse 20.
Na akawaambia,
Read it for yourself.
hilo ninaloliongea ni andiko ni mstari wa 20, jisomee.
How Jesus defined his cross.
Namna Yesu alivyouelezea msalaba wake.
And then in verse 24, and he says to his disciples, now, if you want to follow me or be my disciple, you have got to take your cross.
Mstari wa 24 akawaambia wanafunzi wake, sasa mkitaka kunifuata muwe wanafunzi wangu, na nyinyi mchukue msalaba wenu.
So it's clear what is waiting for us in front there.
Kwa hivyo yanayotungojea mbele yetu yako wazi.
It's clear what will happen to our life.
Ni wazi yale yatakayotendeka maishani mwetu.
Because what Jesus is talking here is not about preaching, it's about their lives.
Maana Yesu anachokisema hapa si mahubiri, ni maisha yao.
What would happen to their lives
Nini kitatokea kwenye maisha yao
if they wanted to be called a disciple?
kama wangetaka kuitwa wanafunzi?
Now you say to me, that's for the disciples, not for me.
Na utaniambia hiyo ilikuwa ni kwa wale wanafunzi. Hilo sio langu.
I show you that it's yours as well.
Nitakuonyesha kwamba ni la kwako pia.
Luke chapter 14.
Luka 14.
Can you understand how I felt at that time now?
Hivi sasa unaweza kuelewa namna nilivyojisikia wakati huo.
I mean, I was a good preacher.
Unajua mimi nilikuwa mhubiri mzuri.
I opened many churches.
Na mimi nilikuwa ninafanya kazi na makanisa mengi.
I saw many miracles and many healing. I saw many.
Nimeona miujiza mingi, uponyaji mwingi, nimeona mengi.
I remember one day I was in Goodlands, one of the town,
Na siku moja nilikuwa mmoja wapo ya mji unaitwa Goodlands.
and I preached the message of Christ, and I prayed for the people who were sick.
Nikahubiri ujumbe wa Kristo. Nikawaombea watu waliokuwa wagonjwa.
And one woman came to me,
Na mwanamke mmoja akanijia.
and all from her legs up, down,
Hapa kuanzia kwenye kiuno, miguu kwenda chini,
she was full of, how do you say that? Like your vein got big and all that. Huh? What is it? Tell me.
naam, akawa kama mishipa imevimba.
Okay. So I prayed for her.
Nikamwombea.
And then I looked there.
Na nilipotazama
I said, where are you?
nikamwambia, uko wapi?
She was completely healed.
Alikuwa ameponywa kabisa.
In one instant.
Yaani hapo hapo.
So I've seen many things.
Nimeona mengi.
But when I started to look at these scriptures
Lakini nilipoanza kuyatazama maandiko haya
as a preacher, you must understand what was happening to me at that time.
kama mhubiri, unapaswa kuelewa kwamba wakati huo nini kilikuwa kinaendelea kwangu.
First, the road was narrow and difficult.
Kwanza, njia ilikuwa nyembamba na ngumu.
Now then, the explanation of that comes.
Na sasa hivi na ufunuo wa jambo hilo umekuja sasa.
You must take your cross.
Maelezo yake kwamba beba msalaba.
Luke 14,
Luka 14 mstari wa 25.
25. Now, great multitudes went with him.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye.
Now, it was no more the disciples now.
Sasa hawakuwa tena wale wanafunzi 12.
They were there.
Walikuwepo, lakini kulikuwa na makutano wakimfuata.
But there was a multitude of people following him. And what he did.
Na alifanyaje?
The Bible says, and he turned.
Biblia inasema aligeuka.
So in other words, he was not walking backwards like that.
Kwa maneno mengine sio kwamba alitembea kinyume nyume.
He must have stopped
Kwanza alisimama na akageuka
and turned and looked at this multitude.
na akawaangalia hawa makutano.
And this is what he said to them.
Na hivi ndivyo alivyowaambia.
He turned and said to them, if anyone who comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life also, he cannot be my disciple.
Aligeuka akawaambia, kama mtu Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
So if you love your life more than you love him, you can't follow him. You are not fit to be called a disciple.
Ukiyapenda maisha yako kuliko kumpenda yeye, huwezi kumfuata, hutoshi kuwa mwanafunzi wake.
How many of you agree in what I've just said there?
Je, wangapi mnakubaliana na nilichokisoma?
How many of you? What I just said there.
Kile nilichokisoma.
And then he said,
Na kisha anasema,
and whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple.
mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Can you see and understand my shock?
Je, unaweza kuona na uelewe ule mshtuko wangu?
And this is going to be
Na hii itakuwa,
the most difficult decision of pastors and leaders and those who preach the gospel.
haya ndiyo yatakuwa maamuzi magumu sana kwa wahubiri na wachungaji na wale wanaohubiri Injili.
The most difficult decision that you would take.
Maamuzi magumu sana ambayo utayachukua.
It's not about you taking the plane and going to preach to the United States there and get dollars.
Sio wewe kupanda ndege uende Marekani kule uhubiri upewe dola.
No.
Hapana.
That's the most difficult decision a preacher needs to take.
Haya ndio maamuzi magumu sana ambayo mhubiri anapaswa kuchukua.
The road is very narrow.
Barabara ni nyembamba sana
It's going to be a difficult life.
na yatakuwa maisha magumu.
I would have to suffer.
Itanibidi kuteseka na uongelea msalaba,
I'm talking about the cross. I would have to partake to his sufferings.
nami nishiriki mateso yake,
I would have to lose my life, deny my life,
niyapoteze maisha yangu, niyakane maisha yangu,
so that I can receive
ili niweze kupokea
resurrection life.
maisha ya ufufuko.
So when you look at Christianity,
Ukiutazama Ukristo
it is suffering, death, resurrection.
ni mateso, kifo na ufufuko.
Okay?
Sawa?
That's the essence of Christianity.
Na huo ndio muktadha mzima wa Ukristo.
That's why you cannot just believe in Christ without believing what he did on that cross.
Ndio maana huwezi kumwamini Kristo pasipo kuamini alichokifanya msalabani.
Because what he did on that cross deals with your sin.
Maana alichokifanya msalabani kinashughulika na dhambi yako.
So you cannot just believe in him.
Kwa hivyo huwezi tu kumwamini.
No.
Hapana.
You have to add to that faith
Katika imani hiyo uongeze
what he did for you, because that is where your sins were taken.
kile alichokutendea, maana hapo ndipo dhambi zako zilipoondolewa.
Can you understand that?
Je, unaelewa hilo sasa?
Right? So now comes the place and the time
Hivyo sasa inakuja mahala na wakati
for me to accept or decline
kwangu mimi kukubali ama kukataa
the fact that my life is finished.
ule ukweli kwamba sasa maisha yangu yameisha.
I'm talking about my life and your life.
Ninaongelea maisha yangu na maisha yako.
Okay?
Ha?
So now it's a time to lose it.
Sasa ni wakati wa kuyapoteza vyovyote vile.
Whatever it takes. You know, pastors and leaders,
Wachungaji na viongozi, mnajua
most of you and most of the churches
wengi wenu na makanisa mengi
don't realize the depth of ministry.
hayaelewi kina cha huduma,
What it takes
kile kinachopaswa
to be a true servant of God in the ministry.
ili uwe mtumishi wa kweli katika huduma.
The call of God on my life, I'm going to pray, I'm going to read the Bible.
Nina wito wa Mungu maishani mwangu, nitaomba, nisome Biblia na nitahubiri siku za Jumapili na niwatie moyo watu.
And I'm going to preach on Sundays. I'm going to encourage people. But what about this thing?
Je, hili jambo vipi?
What about that one?
Hilo vipi?
Huh?
Ha?
I don't know. You don't know?
Hujui?
What place does this cross needs to have in my life? What place?
Je, msalaba huu una nafasi gani kwenye maisha yangu? Nafasi gani?
Can I decide not to take it?
Je, ninaweza tu nikaamua nisiuchukue?
Then you are not worth it.
Hapo sasa hauna thamani.
I'm not talking to be a preacher, to be a disciple, you are not worth it.
Msiongelei swala la kuwa mhubiri, lakini ili kuwa mwanafunzi haustahili.
That's what the Bible says.
Biblia ndivyo inavyosema.
It's very clear.
Iko wazi.
So I understood that God wanted now to start dealing with my pride, my selfishness,
Nikaelewa Mungu sasa anataka kushughulika na kiburi changu, ubinafsi wangu,
my character, the way I was dealing with my wife,
tabia yangu, namna nilivyokuwa ninamtendea mke wangu,
my behavior, the flesh that wants to take over
mwenendo wangu, ule mwili ambao wenyewe ndio unataka ushike hatamu,
and justify every action I do because I am a man of God.
na nijihesabie haki kwa kila ninachofanya kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Many people prophesied over my life about ministry.
Watu wengi walinitabiria kuhusiana na huduma yangu,
But what I am going to do now with what I have read,
lakini kile nilichokisoma nitakifanyia nini sasa?
am I just going to lean on what somebody prophesied over my life
Je, nitaegemea tu kwenye kile ambacho mtu fulani alinitabiria maishani mwangu
without accepting what Jesus is saying here?
pasipo kukubali yale anayoyasema Yesu hapa?
What he prophesied did not exclude
Kile alichokitabiri hakikuondoa
what Jesus was asking me of my life.
yale ambayo Yesu aliyataka maishani mwangu.
Do you understand what I'm talking about you?
Je, unaelewa ninachosema?
Hi?
Ha?
So ministry, ministry, I am a prophet, I'm this, I'm that.
Kwa hivyo huduma, huduma, mimi ni nabii, mimi ni hivi.
And you don't even know Matthew chapter 16, verse 24.
Na je, ulijua Mathayo 16:24?
What will be the result of your ministry?
Je, matokeo ya huduma yako ni nini?
Like me, crash.
Kama mimi nikadondoka.
And I'm going to tell you, you've got to come to a place
Na nataka kukuambia, unapaswa kuja mahala
where you know who you are.
ambapo unajijua wewe ni nani
And you know what you're doing in ministry.
na ujue nini cha kufanya katika huduma na uyajue maisha yako.
And you know about your life. And it's a good place to be.
Na hapo ni mahala sahihi pazuri kuwa, hata kama kuna giza,
Even if it's dark. Even if you have been hiding.
hata kama umejificha,
Even if you have not been telling the truth about your life.
hata kama hukuongea ukweli wa maisha yako,
God reaches out to you
Mungu anakujilia
the way you are about your life, and He wants to restore it.
vile ulivyo kuhusiana na maisha yako, na anataka ayahuishe.
You know, I like when people preach and say about what God wants to do in our lives.
Unajua wanapenda watu wanapohubiri wanasema kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yetu.
But the question is, how?
Lakini swali ni je, namna gani?
How?
Kwa namna gani?
And He chooses a way
Na anachagua namna
to change us and mold us.
ya kutubadilisha na kutufinyanga.
And I use the word that the pastor says,
Fashion.
fashion us.
Na nitumie neno ambalo yule mchungaji alisema, atutengeneze kwa namna gani?
But how? How?
Kwa namna gani?
It's good enough to say, yes, I want the Lord to change me.
Je, inatosha kusema Bwana ndio nataka unibadilishe?
But when the Lord shows you the way that He wants to change you,
Lakini Bwana akikuonyesha namna anavyotaka kukubadilisha,
then what you going to do with it?
hapo sasa utafanyaje?
I want to change.
Ndio nataka kubadilika.
I want Him
Nataka anifinyange.
to mold me. I want to become a humble man of God.
Nataka niwe mtumishi wa Mungu mnyenyekevu.
So I'm going to go to the mountain.
Kwa hivyo nitaenda mlimani.
I'm going to pray.
Nitaomba.
I'm going to pray.
Nitaomba.
And I'm going to pray.
Niombe.
And I'm going to read my Bible.
Na nisome Biblia yangu.
And you come down from the mountain
Na unashuka kule mlimani.
full of power and the Holy Ghost.
Umejaa nguvu na Roho Mtakatifu.
And you come to your house
Na unaingia nyumbani mwako.
and you treat that woman the same way.
Huyo mwanamke unamtendea kama ulivyokuwa kabla ya kwenda.
God had given us one way.
Mungu ametupa njia moja.
There is no other place in the Bible, in the New Testament,
Hakuna mahala pengine kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya,
where Jesus talks about the way to become a disciple and to be able to follow him.
ambapo Yesu anaongelea namna ya kuwa mwanafunzi na uweze kumfuata.
Now, maybe you are a preacher.
Labda we ni mhubiri,
Question yourself.
hebu jiulize,
Am I a disciple?
je, mimi ni mwanafunzi?
Forget about the preacher.
Sahau mahubiri yako, jiulize tu.
Ask yourself, as I am speaking to you, he said, my son, I'm calling you.
Kama ninavyowaambieni. Akaniambia, mwanangu, ninakuita.
Okay.
Sawa, ni ajabu.
This is wonderful. But don't you look at the rest?
Je, mengine huyaoni?
Huh? The rest.
Mengine.
I'm called.
Nimeitwa.
You are called.
Ndio, umeitwa. Haya.
And unfortunately, very sadly,
Na kwa bahati mbaya na ni kwa huzuni sana,
Christians look at preachers for what they can produce.
Wakristo wanawatazamia wahubiri nini watatoa, wataleta,
And they were not interested about their lives.
na wala hawajali maisha yao.
Whatever they produce,
Kile ambacho wanakileta ndivyo Wakristo wanavyowatazamia wahubiri.
that's how Christians saw preachers. Yes, he's a man of God
Ndiyo, ni mtumishi wa Mungu
for what he produces.
kwa kile anachokileta, na mara nyingi
And most of the time, in the last years that we have been living,
katika hii miaka michache tuliyoishi,
what he has produced is fake.
yale aliyoyaleta yalikuwa ni mambo batili.
Fake.
Batili.
Manufacturing.
Mambo ya kuunda.
Taking Christians for fools.
Yaani akiwadanganya Wakristo, anaona wajinga.
And unfortunately, they were fools.
Na bahati mbaya Wakristo kweli walikuwa wajinga.
It's the truth.
Ni kweli.
It's the truth.
Ni kweli.
That's how thousands of Christians follow preachers, because they do something and they throw you on the ground and you start shaking and you don't know where you are. Power, a power.
Ndio maana Wakristo kwa maelfu wanamfuata mhubiri ambaye anafanya kitu, unakaa kule unatikisika, hujui hata uko wapi, ni nguvu tu.
And you go and you leave and you leave the meeting, you are the same person. Huh?
Na ukiondoka kwenye huo mkutano ni mtu yule yule, hujabadilika.
You have not changed, except that you became a fool there.
Isipokuwa tu umekuwa mjinga ukadondoka.
A fool.
Mjinga.
That's how it works in churches today.
Makanisani leo ndivyo inavyotendeka.
That's how the momentum is created.
Hivyo ndivyo watu wanatengeneza mambo, wanatengeneza hali.
You create the momentum. And the Christians are happy.
Na Wakristo wanakuwa na furaha.
This is the power, it's the power.
Kuna nguvu hapa.
What power?
Nguvu gani?
If what happened in the church
Kama yanayotendeka makanisani
through what I am telling you is true,
kupitia yale ninayowaambia ni kweli,
we would have another type of church.
hapo tungekuwa na kanisa la aina nyingine.
Another caliber of Christians.
Tungekuwa na Wakristo wa namna nyingine.
And these preachers, many of them are involved in pornography, adultery, carnal behaviors.
Na ujue wahubiri hawa wengi wao wanaangalia picha za ngono, ni wazinzi, ni watu wa mwilini.
No one knows.
Wala hakuna mtu anajua.
No one knows.
Na hakuna mtu anajua.
But unfortunately, there are countries
Kwa bahati mbaya zipo nchi
where it is even known
ambapo hata inajulikana
that the pastor has an office somewhere
kwamba mchungaji ana ofisi mahala fulani na ana mke mwingine.
with another woman, because that is culture.
Maana hiyo eti ni utamaduni.
It's the culture of the country.
Ni utamaduni wa hiyo nchi.
It's known.
Inajulikana.
He's got an office somewhere where he meets that woman.
Kuna ofisi mahala fulani ambapo ndio anakutana na huyo mwanamke.
And even the wife knows.
Hata mke wake naye anajua.
Huh?
Talking about church? Are we talking about church?
Hivi bado tunaongelea kanisa hapo?
Are we talking about church there? Or what? Are we talking about the club?
Hivi hapo ni kanisa linaongelewa ama ni klabu ya?
Lord help us.
Bwana na tusaidie.
You want to understand God's will for your life?
Inabidi uyatambue mapenzi ya Mungu maishani mwako.
Do you want to understand the will of God for your life?
Je, unataka kutambua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako?
The best example I can give you,
Mfano bora ninaoweza kukupa
from the time that the church started in Jerusalem,
tangu kanisa lilipoanza kule Jerusalem,
it's the life of the Apostle Paul.
ni maisha ya Mtume Paulo.
Are you ready to accept the life of the Apostle Paul as the will of God for his life? Are you ready?
Je, uko tayari kuyapokea maisha ya Mtume Paulo kama mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake? Uko tayari?
2 Corinthians chapter 6.
Wakorinto wa pili sura ya 6.
You read the Apostle Paul every day.
Mnamsoma habari za Mtume Paulo kila siku.
We read about from verse 3.
Kuanzia mstari wa 3.
Paul is talking about the mark of the ministry. The mark. You know about the mark of the ministry?
Paulo anaongelea chapa za huduma. Mnazielewa chapa za huduma?
That which defines the ministry.
Hiyo ina Yes.
That which defines the life of the man of God.
Hiyo ndio inapambanua maisha ya mtumishi wa Mungu.
He says,
Anasema,
we give no offense in anything that our ministry may not be blamed.
tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote ili utumishi wetu usilaumiwe.
What does that mean?
Ina maana gani?
He does not want any obstacle in his life
Hataki kikwazo chochote maishani mwake
that the ministry would be blamed.
ili huduma ilaumiwe.
That's the attitude of this man.
Hiyo ndio hali ya moyo wa mtu huyu.
Nothing that he does
Hana alitendalo
can be an obstacle for the ministry.
linaloweza kuwa ni kikwazo kwa ajili ya huduma.
He's not talking about what he preaches. He's talking about his life.
Haongelei yale anayoyahubiri, anaongelea maisha yake.
He doesn't want to be disqualified.
Hataki yeye awe mtu wa kukataliwa.
No.
Hapana.
That's what he says here.
Ndicho anachosema hapa.
And that's the mark of a true servant of God.
Na hiyo ndio chapa ya mtumishi wa kweli wa Mungu.
This is what he wants the Christians and the world to see about him.
Na haya ndio anayotaka Wakristo na dunia yamtambue kwalo.
No offense to be taken to court.
Kwamba hana kwazo lolote la kupelekwa mahakamani.
No offense to disqualify him.
Hana kwazo lolote la kumfanya asifae.
In other words, he is clean.
Kwa maneno mengine, yuko safi.
His life is clean in the spirit.
Maisha yake rohoni yako safi.
Clean in the things he does.
Yako safi kwa mambo yatendayo.
The mark.
Chapa.
Integrity in your finance.
Ule uelekevu kwenye mambo yako ya fedha.
What do you do with the finance of the church?
Je, fedha ya kanisa unaitendeaje?
Is it taken care of to the cent?
Je, umeijali mpaka senti ya mwisho?
Is there integrity in our hearts?
Je, kuna ule unyoofu, uelekevu moyoni?
1 Kenya shilling is 1 Kenya shilling.
Shilingi moja ya Kenya ibaki kuwa shilingi moja ya Kenya.
Integrity.
Ule unyoofu.
No offense.
Hakuna kwazo.
No offense.
Hakuna kwazo.
That's why I said to you, you want an example? It's the Apostle Paul.
Ndio maana nilikuuliza, unataka mfano? Angalia Mtume Paulo.
And how long are we going to ignore the fact that our life is important?
Na hata lini tutaendelea kukana kwamba msalaba kweli, kwamba msalaba ni muhimu kwenye maisha yetu, mtindo wa maisha yetu?
Our lifestyle. My friend, listen to me.
Rafiki yangu nisikilize.
It's not good enough to tell your wife that you are called.
Haitoshi kumwambia mke wako kwamba umeitwa.
No.
Hapana.
You can't tell your wife, I'm called.
Huwezi kumwambia mke wako nimeitwa.
And at the same time,
Na wakati huo huo,
you treat her like a slave.
yani unamtenda kama mtumwa.
I'm called.
Nimeitwa.
I'm called.
Nimeitwa.
So when you do something that is not right, hey, I'm called of God. Eh?
Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho sio sawa unamwambia unajua nimeitwa.
Don't talk against the anointing.
Yaani usimnene vibaya mpako mafuta.
Don't touch the anointing of God.
Wala usimguse mpako mafuta wa Mungu.
Don't hide behind your call.
Usijifiche nyuma ya wito.
Put your life on that altar and let God do what he wants to do.
Weka maisha yako madhabahuni na uache Mungu afanye apendavyo kufanya.
Take that cross.
Chukua msalaba huo.
Suffer for his sake.
Hebu teseka kwa ajili yake.
Die to yourself.
Ufie nafsi yako.
Deny your rights
Jikane haki zako
and carry his life.
na ubebe uhai wake.
Then you don't have to remind your wife that you are called.
Kisha wala huhitaji kumkumbusha mke wako kwamba umeitwa.
You don't have to remind her. I don't remind my wife every day, you know, I'm called of God and you must be careful.
Mimi huwa simkumbushi mke wangu kila siku, unajua nimeitwa.
That's a big thing. It's a big thing. I am called.
Yaani leo unajua mimi nimeitwa, hilo ni jambo kubwa.
Big thing.
Jambo kubwa.
Thing.
Naam, jambo kubwa. Yeah, right.
The mark of a true servant of God.
Chapa ya mtumishi wa kweli wa Mungu.
Amen.
Amen.
Are you catching something?
Je, kuna kitu unanasa?
Lord help us.
Bwana na atusaidie.
So you read, let's continue to read a little bit about his life in the next verse.
Hebu mstari unaofuata tuendelee kusoma kidogo maisha yake.
So first of all, he declares himself clean.
Kwa awali ya yote anajitangaza yuko safi.
Then he says, but in all things, we command ourselves as ministers of God, in much patience, in tribulations, in needs. Do you have need?
Ya, una mahitaji?
Thank God.
Asante Mungu.
Thank Him.
Mshukuru Mungu kwamba una mahitaji.
Why are you laughing?
Mbona mnacheka?
It's the truth.
Hiyo ni kweli.
Where's the problem?
Shida iko wapi?
Are you going to die?
Je, utakufa?
No.
Hufi.
In distresses, in stripes, in imprisonments, in tumults, in labors, in sleeplessness, in fastings, by purity, by knowledge, by long suffering, by kindness. Look at the state of heart of that man of God.
Hebu angalia hali ya huyu moyo wa huyu mtu wa Mungu.
Amidst all that he's going through,
Na haya yote anayoyapitia,
his attitude.
hali ya moyo wake.
If you do not have this attitude,
Kama una hali ya moyo huu kuanzia mstari wa 4 kushuka chini,
you will miss what God wants to do.
utakosa kile ambacho Mungu anataka kukifanya.
You can't take your cross while complaining.
Huwezi kubeba msalaba wako huku ukilalamika.
No, you've got to have the joy of serving Him the way He wants.
Hapana. Unapaswa kuwa na furaha ya kumtumikia yeye jinsi apendavyo.
And it goes.
Anaendelea
By the Holy Spirit, by sincere love, by the word of truth, by the power of God, by the armor of righteousness on the right hand and on the left, by honor and dishonor, by evil report and good report, as deceivers yet true, as unknown yet well known, as dying and behold we live, as chastened and yet not killed, as sorrowful yet always rejoicing, as poor yet making many rich, as having nothing and yet possessing all things.
kuanzia mstari wa 6 pati B yake kwenda chini mpaka mstari wa 10, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukiwatajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote.
The mark of ministry.
Chapa ya huduma.
I tell you.
Nawaambia.
Was Paul a successful preacher? By the way,
Je, Je, Paulo alikuwa ni mhubiri aliyefanikiwa?
Was he a successful man of God?
Nikuulize tu, je, alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyefanikiwa?
God used him
Mungu alimtumia
by the Holy Spirit to write all that.
kwa njia ya Roho Mtakatifu na akaandika haya yote.
Huh? That's why he has the honor
Ndio maana ana heshima na fursa na furaha ya kuyashiriki maisha yake.
and the privilege and the joy to share his life. He shares his life
Anayanena maisha yake
and he didn't have a shame to go through that.
na wala hakuona haya kuyapitia hayo.
There is no shame in the cross.
Hakuna haya katika msalaba.
It's a shame for unbelievers.
Ni aibu kwa wasioamini, lakini kwa Wakristo si aibu.
But for Christians, it's not a shame. On the contrary,
Kinyume chake ni furaha.
it's a joy. You know why?
Unajua kwa nini?
Because you know what you're going to get.
Kwa maana unajua nini utapata.
You know what you're going to get.
Unajua nini utapata.
Do you understand?
Je, unaelewa?
You know what you're going to get.
Unajua nini utapata?
The life of Christ.
Ni uhai wa Kristo.
Huh?
Ha?
That's another way of serving him.
Hiyo ni namna nyingine ya kumtumikia.
That's serving Jesus in another dimension
Hiyo ni kumtumikia Mungu kwa viwango vingine
with his life.
ukiwa na uhai wake.
Something that you feel is inside of you
Ni kitu ambacho unakihisi ndani yako
that you can transmit
ambacho unaweza ukakiambukiza kwa watu wa Mungu.
to the people of God. There is no greater joy in ministry
Hakuna furaha kuu katika huduma
than to serve him
zaidi ya kumtumikia tukiwa na uhai wa Kristo,
with the life of Christ. The ministry of the Spirit.
huduma ya Roho.
It's deadly
Hiyo ni jambo la kufisha.
to serve him with yourself, your knowledge, your talent.
Ni jambo la kufisha kumtumikia kwa ubinafsi wako, huduma yako, kipawa chako, ni jambo la kufisha.
It's deadly. There's nothing in there.
Ndani yake hamna kitu.
You get bored after a time.
Yaani hata utachoshwa baada ya muda.
And the people that hear you, they sleep.
Na watu watakaokusikia watakuwa wanasinzia.
Because your preaching is dead.
Maana mahubiri yako ni mafu.
And you're only talking about what the Bible says.
Na utaongea tu Biblia inasema hivi.
Instead of transmitting life, revelation
Badala ya kuambukiza uhai na ufunuo kwenye mioyo ya watu.
to the hearts of the people. This is what makes spiritual people,
Hiki ndicho kinawafanya watu wa rohoni, wa Kristo wa kiroho.
spiritual Christians. Now let me go one step further.
Hebu nipige hatua nyingine mbele.
Open your Bible in Galatians chapter 1.
Fungua Biblia yako Wagalatia sura ya kwanza.
We're talking about Paul.
Tunamwongelea Paulo.
Not this one.
Sio Paulo huyu.
No.
Yule mtume.
Verse 11.
Mstari wa 11.
Galatians chapter 1 verse 11.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11.
You know, it's terrible to look at you and do not see you.
Ni ajabu sana unajiangalia na ujioni.
These lights are painful.
Jamani, hizi taa
Straight in my eyes.
zinaumiza macho.
But anyway, I die.
Hata hivyo sawa. Na nitakufa.
But I make known to you,
Kwa maana ndugu zangu, ndugu zangu,
brethren, that the gospel which was preached by me
injili niliyowahubiri
is not according to men.
na wajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu,
For I neither received it from men,
kwa sababu sikuipokea kwa wanadamu,
nor was I taught it,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
but it came through the revelation of Jesus Christ.
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Now, if you read the book of Ephesians chapter 2 and 2 Corinthians chapter 12,
Na ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya pili, Wakorinto wa pili 12.
I have no time to talk about it
Hayo sina muda wa kuelezeni na kusoma hayo maandiko.
and to read the verses. But you will see that the apostle himself talks about the amount of revelation that he carries.
Lakini utaona kwamba mtume mwenyewe anaongelea kile kiwango cha ufunuo anachobeba.
That's why God allowed him to have a thorn in the flesh
Ndio maana Mungu alimruhusu awe na mwiba kwenye mwili wake
for For him not to be glorified and to be proud about the things that is in his heart.
Ili asitukuzwe wala asijivune kwa yale mambo yaliyokuwemo moyoni mwake.
So, we agree that Paul had a handful of revelation.
Hivyo tunakubaliana kwamba Paulo alikuwa na wingi wa mafunuo.
So, when you look at his life,
Lakini ukiangalia maisha yake,
would you say that his life is contrary to what he was revealed?
je, unaweza kusema maisha yake yalikuwa tofauti na kile alichokuwa anafunua?
Or would you say that his life was according to the revelation that is in his heart?
Ama ungesema maisha aliishi kulingana na ufunuo ulio moyoni mwake?
Easy
Je, ndivyo alivyo?
to accept that his life is a representation of the gospel that he preached?
Je, ni rahisi kukubali Ni rahisi kukubali kwamba maisha yake yaliiwakilisha injili aliyoihubiri.
That's why I told you earlier, the best example that we can take in the New Covenant, New Testament, is the Apostle Paul.
Ndio maana niliwaambia mwanzo mfano mzuri wa kuchukua kwenye Agano Jipya ni Mtume Paulo.
So first question,
Swali langu la kwanza,
was he living according to the revelation that he received?
je, aliishi kwa mujibu wa ufunuo alioupokea?
The answer is yes.
Na jibu ni ndio.
Second question,
Swali la pili,
was he lacking faith to accept what he went through?
je, alipungukiwa na imani kupitia yale aliyoyapitia?
Was he lacking faith?
Je, alipungukiwa imani?
Huh?
Ha?
So there are so many people that say that Paul did not have faith because all that he went through, he didn't have faith.
Wengine wanasema Paulo hakuwa na imani maana yale yote aliyoyapitia yanaonyesha hana imani.
So I will put these people in the same place as these fools.
Na hao watu mimi nitawafungia mahala pale pale kwa wajinga.
Same category.
Ni kitengo hicho hicho.
Huh? So certainly Paul had faith.
Ni hakika kwamba Paulo alikuwa na imani.
Do you agree?
Je, tunakubaliana?
He had faith.
Alikuwa na imani.
Now,
Sasa,
was his experience
je, mapito yake
was part of the will of God for him?
yalikuwa ni sehemu ya mapenzi ya Mungu kwake?
Or was it things that come by the way?
Au ni mambo tu yalikuwa yanapita?
Huh?
Ha?
No.
Hapana.
His experience was certainly part of the will of God for his life.
Mapito yake yalikuwa ni sehemu ya mapenzi ya Mungu maishani mwake.
Fourth question.
Swali la nne.
Was the devil in control of Paul's life?
Je, shetani alikuwa anatawala maisha ya Paulo?
Huh? Yes or no?
Kweli si kweli?
All the no's.
Ni hapana.
The rest you are foolish.
Haya, wengine wote mmekuwa wajinga.
If you think that the devil was in charge of Paul's life,
Kama unadhani shetani alikuwa anatawala maisha ya Paulo,
I put you in the same place.
nitakuweka mahala pale pale.
Was his life a defeat?
Je, aliishi maisha ya kushindwa?
Was he going through a defeated life?
Je, alipitia maisha yaliyoshindwa?
One after the other?
Kwamba maisha baada ya mengine, kushindwa baada ya kushindwa.
Did it happen to you that you've got problems in your life that you finish one, the other one starts, or you have 1, 2, 3, 4, 5 at the same time, you don't know how to handle them? Did you find out?
Je, ulishawahi kukutana na maisha yako kila tatizo likisha linakuja jingine, ama yote yanakuja kwa pamoja hata hujui mahala pa kuishia? Je, umeshawahi kuona hilo?
One is enough, and then you add 2, 3, 4, 5. You don't even know what's happening.
Yaani moja tu linatosha, lakini linakuja la pili, la tatu, la nne, hujui nini kinaendelea.
That's why I tell you, if you do not believe in God's sovereignty, you say that in English?
Yes, sovereignty, yeah.
Huh? You are going to go in false doctrine.
Kama hauamini katika madaraka ya Mungu, utaangukia kwenye fundisho la uongo.
He himself says we are more than conquerors.
Yeye anasema sisi ni zaidi ya washindi.
The guy is in prison.
Yaani huyu jamaa yuko gerezani na anamsifu Bwana.
He's praising the Lord. And there's no doubt in his heart that God is going to deliver him.
Na hakuna shaka moyoni mwake kwamba Mungu atamkomboa.
But he takes it in the spirit.
Lakini hayo anayachukulia rohoni.
He doesn't take it in the emotions and in the flesh.
Hayachukulii mwilini au kwenye msisimko, hapana.
No, he takes it in the spirit.
Anayachukua katika roho.
And the will of God always brings some death in us.
Na mapenzi ya Mungu kila wakati huleta kifo ndani yetu.
Never forget that road is narrow.
Usisahau kwamba hiyo njia ni nyembamba.
Don't complain.
Wala usilalamike.
Give thanks to the Lord in all things.
Mshukuru Mungu katika mambo yote.
That's Apostle Paul.
Huyo ni Mtume Paulo.
And he goes on and he says, give thanks to the Lord for all things.
Na anasema, anaendelea kusema mshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote.
That man knows the will of God.
Huyu mtu anayajua mapenzi ya Mungu.
You might not know the will of God for your life,
Unaweza usiyajue mapenzi ya Mungu kwa maisha yako,
but this man knew the will of God in his life.
lakini mtu huyu aliyajua mapenzi ya Mungu maishani mwake.
Jesus said that he was going to suffer.
Yesu alisema kwamba atateseka.
My question now.
Swali langu,
Do we leaders have got to experience what Paul experienced?
je, na sisi viongozi tuyapitie yale yale aliyoyapitia Paulo?
The answer is no.
Jibu ni kwamba sio.
No.
Hapana.
Each one has got his own cross to take.
Kila mtu ana msalaba wake wa kubeba.
I am not saying by giving Paul's example
Sisemi kwamba ninapotoa mfano wa Paulo
that you would have to go through whatever he went through.
kwamba na wewe upitie yote yale aliyoyapitia.
No, but you need to have the same attitude that he had.
Lakini unapaswa kuwa na nia ile ile ya moyo.
That's the key.
Huo ndio ufunguo.
You need to have the same attitude as him.
Uwe na nia ile ile kama ya kwake.
He takes everything in the spirit.
Ameyachukua mambo yote rohoni.
He does not allow his flesh, his emotions, his whatever else taking over.
Haruhusu mwili wake na misisimko yake au chochote kishike hatamu.
That's why he says in Philippians chapter 4, I can do all things through Christ who strengthens me.
Ndio maana kwa Wafilipi sura ya 4 anasema ninayaweza yote kwa Yesu Kristo anitiaye nguvu. Nao.
That's a general argument for preachers. Why should I suffer? Why?
Yaani mjadala wa jumla kwa Wakristo ni kwamba kwa nini niteseke?
It's as if they don't read the Bible.
Kana kwamba hawasomi Biblia.
Why should I suffer? He did everything. Why should I?
Kwa nini mimi niteseke? Yeye alimaliza kila kitu, kwa nini?
But why did Paul have to?
Lakini kwa nini Paulo ilibidi apitie?
Because there's something
Kwa sababu kuna kitu
that God is going to do as he uses these situations for your good.
ambacho Mungu atakifanya katika kuzitumia hali hizi zote kwa faida yako.
You know Romans chapter 8?
Warumi sura ya 8 mnajua,
When it says all things work together for good to those that love him.
ambaye anasema mambo yote hutendeka vyema kwa wale wampendao.
Don't take that scripture out of context.
Hilo andiko usiliondoe kwenye muktadha.
That scripture talks about God changing things while you are going through tough times,
Hilo andiko linamwongelea Mungu kwamba huyageuza mambo unapopitia nyakati ngumu,
and that all things that you go through works for your good.
na yale yote unayoyapitia yatakuwa ni mema kwako.
Because God is going to use that
Maana Mungu atayatumia hayo
to mold you,
akufinyange,
to form you.
akutengeneze.
You understand? To change you.
Je, unaelewa? Akubadilishe.
That's how he changes you.
Hivyo ndivyo anavyokubadilisha.
Not by prayer, brother.
Sio kwa maombi ndugu.
No.
Hapana.
You can pray that he changes you,
Unaweza kumuomba akubadilishe,
but you've got to go through the narrow gate.
lakini lazima upitie mlango mwembamba.
And as you go through that narrow gate,
Na unapopitia mlango mwembamba,
that's the time that he gets hold of you.
hapo ndipo anakushika.
That's the time that you're going to suffer.
Hapo ndipo utateseka.
Whatever that is. Affliction, persecution, opposition, lack, whatever.
Vyovyote vile. Mateso, manyanyaso, kupingwa, kupungukiwa, vyovyote.
He's going to use that for his glory.
Atayatumia hayo kwa utukufu wake.
And you're going to use that so that you can serve him the right way.
Na wewe utayatumia hayo ili uweze kumtumikia yeye kwa njia sahihi.
So don't try any other way.
Usijaribu njia nyingine yoyote.
You're going to be a fool if you do it.
Ukifanya hivyo utakuwa mjinga.
And I'm going to take you and put you there.
Na nitakuchukua nikuweke kwenye ile box.
I don't want to consider you as a fool.
Sitaki nikuangalie wewe kama mjinga.
As long as you take the challenge
Kwa kadri unavyoichukua hiyo changamoto
of denying yourself and taking up that cross.
ya kujikana na kubeba msalaba,
Maybe you are going to be, it's going to be cool for 3 months. All's fine.
Labda kwa miezi mitatu itakuwa imetulia, unasema hapa ni sawa.
Everything is turning on your favor.
Kila kitu kinafanya kazi kwa faida yako.
And you're going to testify what the Lord did, what the Lord did, what the blessing I got.
Na unashuhudia Bwana amefanya hivi, amefanya hivi, amebariki.
Go on and on, 3 months.
Miezi mitatu.
And then the cyclone comes.
Sasa dhoruba inakuja.
Blah.
Inapiga.
And you stop smiling.
Unaacha kutabasamu.
Your face changes from normal to long.
Uso unabadilika, unaacha kuwa wa kawaida, unarefuka.
You start complaining.
Unaanza kulalamika.
Why?
Kwa nini?
Why me, Lord?
Bwana, kwa nini mimi?
You know that? Why me, Lord?
Sijui unaelewa hiyo sentence. Bwana, kwa nini mimi?
Don't ask God questions that he can't even answer to you.
Usimuulize Mungu swali ambalo hata hawezi kukujibu.
He doesn't have to answer your question.
Yeye halazimiki kujibu maswali yako.
He is sovereign.
Yeye ni mwenye madaraka.
He is not bound to answer your questions.
Hajafungwa katika kujibu maswali yako.
And if he does not answer, swallow the pill.
Na kama hatajibu, meza kidonge.
Swallow the pill.
Meza kidonge.
Take it.
Meza.
Let him deal with you.
Na umwache akushughulikie.
Amen.
Amen.
And then after a while,
Na baada ya muda,
the hand of God
mkono wa Mungu
comes,
unakuja, unakuja, unakukomboa.
delivers you. And you say, thank you, Lord, because I have felt that you are dealing with that pride,
Na unasema asante Bwana, maana nimehisi kwamba unashughulika na hicho kiburi
with that situation, because you know who you are.
katika ile
And you thank him.
na sasa unajijua we ni nani na unamshukuru Mungu.
Let me tell you something.
Hebu niwaambie kitu.
I know where I come from.
Ninajua ninakotoka.
I know what I went through.
Ninajua yale niliyoyapitia.
I know the persecution that hit me and my wife.
Ninajua mateso yaliyonipiga mimi na mke wangu.
I know about the false accusations that was said against us.
Ninajua yale mashutumu ya uongo yaliyonenwa juu yetu.
And if I have to start again,
Kama itanibidi kuanza upya, nitaanza.
I will. Because I know who I am today.
Maana leo ninajijua mimi ni nani.
And I know how the Lord has blessed me.
Na ninajua jinsi Mungu alivyonibariki.
And I know what he did in my life.
Na ninajua yale aliyoyafanya maishani mwangu.
I know how he healed my marriage.
Ninajua jinsi alivyoponya ndoa yangu.
I know how he united men of God together.
Ninajua namna alivyowaunganisha watumishi wa Mungu pamoja.
I know the difference and the thousands of testimonies.
Ninajua shuhuda kwa maelfu tofauti tofauti.
And tomorrow I will tell you something
Kesho nitawaambia kitu
that you would never have thought of.
ambacho wala hukuwahi kukidhania.
Just a bait.
Yes.
I'm just throwing a bait.
Ninakuacha tu kidogo.
Okay?
Sawa?
I'll tell you something tomorrow.
Kesho nitakuambia kitu.
Okay?
Sawa?
Up to now,
Mpaka sasa umesimamia wapi?
where do you stand? Up to now, where do you stand now?
Mpaka sasa hivi umesimamia wapi?
About what we have shared together.
Kwa yale ambayo tumeshiriki pamoja.
Where do you stand?
Umesimamia wapi?
Huh? How do you see things in the spirit?
Unayaonaje mambo rohoni sasa?
God gave me the grace to work in this continent, Africa.
Unajua Mungu amenipa neema ya kufanya kazi kwenye bara hili la Afrika.
And I know
Na ninajua
what Africa is.
Afrika ni nini.
I know the poverty.
Ninaujua umaskini.
I know how Africans are struggling.
Ninajua kuna Afrika inateseka.
But let me say something
Lakini hebu niwaambie kitu kwa uangalifu.
carefully. I'm not going,
Mimi
how do you say that in English? I'm not going to have self-pity for Christians
sitawaonea huruma Wakristo
who are going through tough times.
wanaopitia nyakati ngumu.
I'm not going to have self-pity for Christians who are going through tough times,
Sitawaonea huruma Wakristo wanaopitia nyakati ngumu.
because I know what God can do through these situations.
Maana ninajua Mungu anaweza kutenda nini kupitia hali hizo.
I know the better things that are ahead of you,
Najua mambo bora yaliyoko mbele yako,
the great things that are ahead of you.
mambo makuu yaliyoko mbele yako.
Use who you are.
Hebu tumia vile ulivyo.
Use what you have.
Tumia ulicho nacho.
Use the different trials of life
Hebu yatumie majaribu mbalimbali ya maisha kukua na umshukuru Mungu,
to grow and to thank God, because it could have been another nation.
maana ingeweza kuwa kwenye taifa lingine.
Be proud of being an African.
Ujionee fahari. Jionee fahari kwamba wewe ni Mwafrika.
I'm not saying that to cover my preaching.
Mimi siyasemi hayo ili tu nifunike mahubiri yangu, hapana.
No, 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 no. No, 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 no.
Hapana.
But let God
Lakini mruhusu Mungu
use your situation to glorify His name.
atumie hali zenu kulitukuza jina lake.
To glorify His name.
Kulitukuza jina lake.
That's why I like to work with Africans.
Ndio maana napenda kufanya kazi na Waafrika.
And there are some countries that I don't like to go.
Na kuna nchi ambazo hata sitaki kwenda.
But if God says, yes, I'll go.
Lakini Mungu akisema niende, ndio nitaenda.
But I like to see Africans
Lakini ningependa kuona Waafrika wakichukua injili na waiishi injili vile mlivyo.
take the gospel and live the gospel the way you are. Do not be shameful if you don't have much.
Usione aibu kama hunavyo vya kutosha,
But don't use tricky ways to have more.
wala usitumie mbinu za kujipatia zaidi.
Be men and women of integrity.
Muwe wanawake na wanaume wanyoofu,
And let God do the miracle.
na mwache Mungu atende muujiza, na umwache yeye akukomboe.
Let Him deliver you. Let Him take care of you.
Mwache yeye akutunze, lakini wewe tembea
But walk according to the scripture.
kulingana na maandiko.
Who wants to take his cross?
Nani anataka kuchukua msalaba wake?
You want to take your cross, stand up.
Je, kama unataka kuchukua msalaba wako simama.
If you don't want, stay sitting.
Kama hautaki baki kwenye kiti.
You don't want, stay sitting. I have no problem.
Kama hautaki msalaba kaa kwenye kiti.
Now, Stephen, look at all of them.
Sasa Stephen, hebu watazame.
You will remember their faces.
Je, utakumbuka sura zao?
Pastors, look at each other.
Wachungaji, hebu muangalianeni.
If they are seated or they are standing.
Je, wameketi au wamesimama?
Because the time will come when all of you will be tested.
Maana muda utakuja nyinyi nyote mtajaribiwa,
And those who see you
na wale watakao watazama wakati huo watakwambia,
in that time will tell you, do you remember the 12th of August 2026?
hivi unakumbuka tarehe 12 mwezi wa 8 2026
When you yourself decided to stand up and declare that you want to take up that cross?
uliposimama wewe mwenyewe ukatangaza kwamba unataka kuchukua msalaba?
Don't be shy to tell him. Huh?
Wala usione haya kumwambia huyo mtu.
Hey, wives,
Wanawake,
don't be shy to tell that to your husbands.
msione haya kuwaambia waume zenu mambo hayo.
Challenge them.
Hebu wapigeni changamoto.
Don't take authority over them, but challenge them.
Msichukue madaraka juu yao, lakini mnaweza kuwapiga changamoto.
Amen. So pastors, challenge each other.
Kwa hivyo wachungaji, hebu mpigane changamoto.
The time comes, you're going to face that trial.
Muda unakuja utapambana na hilo jaribu.
Amen.
Amen.
Let's give thanks to Jesus.
Hebu tumshukuru Yesu kwa neno la ajabu.
He's a wonderful Lord. Let's give thanks to Jesus.
Hebu tumpe sifa.
What a plan.
What a plan that Jesus has.
Ni mpango wa namna gani alionao Yesu?
What a plan.
Mpango wa namna gani?
And this plan is a promise.
Na mpango huu ni ahadi.
It's the greatest promise that I can tell you.
Ni ahadi kuu ambayo ninayoweza kukuambieni.
The greatest promise of your life
Ni ahadi kuu ya maisha yako.
to carry his life.
Kuubeba uhai wake.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is not a man to lie.
Yeye si mwanadamu ataseme uongo.
Amen.
Amen.
So let's hold together as one people
Hebu tushikane mikono kama mtu mmoja
who have declared their faith
ambao wametangaza imani yao
in the cross that they have to take.
katika ule msalaba wanaopaswa kuubeba.
In the cross that they have to take.
Katika msalaba wanaopaswa kuubeba.
Hold that hand.
Hebu ushike huo mkono.
Hold that hand.
Shika huo mkono.
And tell that person, take it.
Na umwambie huyo mtu, beba.
Take it, brother.
Beba ndugu.
Take it, sister.
Beba dada.
Take it.
Beba.
Take it.
Beba.
Your life will never be the same.
Maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Your marriage will never be the same.
Ndoa yako haitabaki kama ilivyo.
Your church will never be the same.
Kanisa lako halitabaki kama lilivyo.
Your family will never be the same.
Familia yako haitabaki kama ilivyo.
Trust the Lord.
Mtumainie Bwana.
Trust His promise.
Tumainie ahadi zake.
He is true.
Yeye ni kweli.
Father, I thank you tonight.
Baba, ninakushukuru usiku wa leo.
You see those men holding hands together
Unawaona watu hao walioshikana mikono, maana wametangaza imani yao, si kwako tu,
because they have declared their faith, not only in you, but in the cross that they have decided to take.
lakini katika msalaba ambao wameamua kuuchukua.
I pray, Lord, for abundance of grace,
Baba, ninaomba neema izidio,
that you pour your grace upon them as servants of God, as leaders, as brothers and sisters.
kwamba utamimina neema yako juu yao kama watumishi wa Mungu, kama viongozi, kama ndugu na dada.
Father, you are a God of miracles.
Baba, wewe ni Mungu wa miujiza.
We know that this is your plan for this time.
Tunajua huu ni wakati wako,
We know that we do not want to invent anything.
tunajua kwamba hatuhitaji kuunda mambo yoyote
We do not want to produce anything by our own strength.
wala kuzaa chochote kwa nguvu zetu,
But we want to take that narrow road.
lakini tunataka kuchukua hiyo barabara nyembamba.
Father, I thank you for all of them.
Ninakushukuru Baba kwa ajili yao wote.
May your grace and your blessing be upon their lives
Neema yako na baraka zako ziwe juu ya maisha yao wanapochukua huo msalaba,
as they take that cross, and they will encourage one another as they go through the difficult time.
na watatiana moyo wanapozipitia nyakati ngumu, na wala kamwe wasisahau kwamba matokeo ya mwisho ni uhai wa Kristo ndani yao.
But let them never forget that the end product is the life of Christ in them. The life of Christ in them.
Uhai wa Kristo ndani yao.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We give you all the glory.
Tunakupa utukufu wote.
Jesus, you are lifted up.
Yesu, umeinuliwa juu.
Jesus, you are lifted up.
Umeinuliwa juu Yesu.
You're building your church,
Unalijenga kanisa lako na milango ya kuzimu haitalishinda.
and the gates of hell cannot prevail. We are your instruments.
Sisi ni vyombo vyako.
Do what you want and what you need.
Tenda upendavyo na utakavyo.
Father, I thank you in the wonderful name of Jesus.
Baba, ninakushukuru katika jina la ajabu la Yesu.
Amen.
Amen.
I love you guys.
Jamani, nawapendeni.
I love you all.
Ninawapenda ninyi nyote.
And we'll see you tomorrow.
Na tutaonana kesho.
Don't forget, we're starting at 10?
Msisahau tunaanza saa ngapi?
All right, so you'll be here at 10 o'clock.
Saa 3, saa 4.